Ile maji tulikuja kuanzisha hapa mwaka moja iliyopita, hiyo project tumekamilisha, maji tumefikisha kwa manyumba ya wananchi. Ni kweli ama si kweli? Na mimi nataka niwaeleze tena, tuko na mradi ingine ya maji ya kule Ntimaru, tayari hiyo mradi imeanza. Pia watu wa Ntimaru tutawapatia maji. Ya tatu, kuna maji ingine ya hapa Goke Haraka, hiyo maji vile vile tumewapatia milioni 380, na hiyo project mimi nitatangaza hivi karibuni, watu wa Goke Haraka wapate pia maji. Tuendelee ama tuendelee bwana? Tuendelee ama tuendelee? Mnasema tuungane, tuendelee pamoja. Niko hapa na ndugu yetu Mheshimiwa Robi. Robi, 1 minute, sema jambo.
Hebu tuone hapa kura ya rais. Hebu tuone kura ya rais. Haya, asanteni sana watu wa Kegonga, watu wa Kuria East. Mimi nataka kusema kwamba Bwana Rais, sisi tunakupenda kwa sababu ya yale maendeleo ambayo unatuletea hapa Kuria, Kuria West na Kuria East. Rais, nataka nikwambie kwamba hii Kenya tumeona mabadiliko yako, na hii Kenya tumeona vile unaendesha, vile unabadilisha mabadiliko, vile unafanya mabarabara. Sisi tunajivunia kama Wakuria, tunajivunia kama Wakenya. Rais, nataka nikuhakikishie kwamba anayetendea binadamu wema lazima apewe awamu ya pili, si ndio? Ati mnasemaje? Sijasikia. Ati Kegonga mnasemaje? Ni two term, si ndio? Rais ni fire, si fire? Basi asanteni sana, mubarikiwe sana.
Thank you.
Rais, karibu tena Kuria.
Niko hapa nyinyi watu wa Kuria, si tumekubaliana? Tumekubaliana hivi kwa sababu tunataka kuungana tengeneza serikali ya broad based. Ni kweli ama si kweli? Serikali ya broad based ya kuunganisha UDA na ODM, tuweze kutengeneza serikali ya kuleta Wakenya wote pamoja. Tuondoe ubaguzi, tuondoe ukabila, tuondoe chuki, tufanye kazi kama watu moja, kwa sababu Waswahili wanasema umoja ni nini? Si umoja ni nguvu jameni? Kwa hivyo mnasema tuungane pamoja. Niko hapa na chairperson wa chama cha ODM, Mama Gladys Wanga, gavana wa Homa Bay, atusalimie.
Gladys Wanga, gavana wa Homa Bay na mwenyekiti wa kitaifa ya chama kikubwa zaidi South of Sahara and North of River Limpopo, chama cha ODM. Mheshimiwa Rais, wewe umeheshimisha Wakenya wote. Umefanya kila mahali hapa Kenya iheshimike na ionekane. Umefanya Mkuria aonekane Kenya na apate maendeleo sawa na wale wengine. Umefanya hii region yetu ya Nyanza ionekane na ipate maendeleo sawa na mahali yote hapa nchini Kenya. Mheshimiwa Rais, umeunganisha Kenya, na kuna wale ambao hawakuwa na nia ya kuunganishwa kwa Kenya, wale wa kabila, wale ambao wanazungumza mambo ya shareholders, na nimeona juzi wanasema ati wanatupea mawaidha. Mimi nataka kuwaambia sisi kama watu wa huku Nyanza na watu wa huku Western hatutaki mawaidha yako. Wewe ulisema wewe ni sisi si shareholders, hatutaki mawaidha yako, hatutaki maneno yako, hatutaki ukabila yako. Wewe kaa huko penye umekaa, sisi tunasonga mbele na hii broad based government, na tutaunda serikali sahihi na tutaunda serikali mwaka ujao. Na nyinyi watu wa Kuria, yakimokogamba kwa rais, yakimokogamba, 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 munasemaje? Asante.
Haya, niko na waziri wangu wa pesa ambaye anatoka huko kwenu, anaitwa John Mbadi. Nasikia alikuwa hapa juzi.
Wakuria oye! Wakuria oye! Mheshimiwa Rais, Mimi wiki iliyopita nilikuwa hapa, nilikuja kama Yohana the Baptist kufagia barabara niyo ukuje baadaye, na nilikaa nikaongea na Wakuria Center hapa, nikaongea na wazee Kigonga, na nikaona hata kwa hiyo, nikaenda mpaka kwa hiyo hospitali tukazungumzia maneno ya maendeleo na nikasaidia wamama. Mimi nataka nikuambie Mheshimiwa Rais, hawa Wakuria ni watu wazuri na ni watu wazuri sana. Hawa hawezi kukubali siasa ya ukabila, siasa ya chuki na kugawanya Wakenya. Na mimi niko na hakika hapa ni tutam. Ana mnasemaje? Mnasemaje? Nikimalizia, ninataka tu niwasihi Wakuria wenzangu, juu mimi pia mnajua mimi ni Msuba na Wasuba na Wakuria ni kitu kimoja. Ninataka niwasihi, mkutano ya rais lazima ikuwe na nidhamu. Kwa hivyo hata kama mnatafutania kwa mawazo, lakini mtu akiongea kama mbunge wenu mnampatia nafasi anasema zake. Hiyo ndiyo ningependa kusema. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante. Niko na leader wetu kule bunge, Mheshimiwa Junet Mohamed, atusalimie.
Kuria oye! Kuria oye! Kigonga oye! Mheshimiwa Rais, leo imeonekana wazi ya kwamba nchi yetu ya Kenya inabadilika. Hii imebadilika kwa sababu mabarabara inajengwa sehemu ambayo hawajawahi kuona barabara. Hospitali zinajengwa sehemu ambayo hawajawahi kuona hospitali. Maji inawekwa sehemu ambayo hawajawahi kuona maji. Hii ndiyo sasa ile Kenya ambayo Wakenya walikuwa wanatarejea. Na ile upepo mbaya ambaye tulitoa katika ndani ya bunge, ambaye alikuwa analeta ukabila, alikuwa analeta chuki, na alikuwa anasema wengine ni shareholders na wengine sio shareholders. Nimeconfirm ya kwamba tulifanya kazi mzuri, kwa sababu kama hatungetoa hiyo upepo mbaya, sidhani kama barabara ingefika hapa Kuria, sidhani maji ingefika hapa Kuria, sidhani maji ingefika, sitima ingefika hapa Kuria, kwa sababu yeye alikuwa anaeneza mambo ya ubaguzi na mambo ya chuki na mambo ya ukabila na shareholders na huyu sio shareholder. Jana nimeona TV jana usiku, huyu jamaa anasema ya kwamba ati hapa eneo ya Nyanza, hapa Kuria na kwa Wajaluo na Wakisii yote, ati kura yao haiwezi kufanya mtu akuwe rais. Hiyo ni kweli ama uongo? Hiyo ni kweli ama ni uongo? Hiyo madharau ya kudharau kura ya hapa Nyanza itaisha 2027. Saa ile tutarudisha William Ruto kama rais mara ya pili, ndio atajua ya kwamba kumbe kura ya hapa Wajaluo na kura ya Wakuria inahesabika, kwa sababu kwa hesabu yao hawana hesabu ya kura ya Wajaluo na kura ya Wakuria. Ya pili, hapa 2027 nikiwa hapa Kuria nataka kuwajulisha, sisi kama chama ya ODM hatutoki kwa serikali ya broad based. Tutakaa na President William Ruto na tutakaa ndani ya serikali ya broad based, na 2027 tutatengeneza coalition ambayo inaitwa broad based, ambayo itaunganisha Wakenya wote na iweke wakabila na watu wa roho chafu na chuki na kamati ya roho chafu nje. Wangapi wanakubaliana mimi niweke fanya? Ya mwisho, mimi nataka kusema hivi, hapa Nyanza, Mheshimiwa Rais, hapa Nyanza ujue ya kwamba kuanzia leo, wakati ya uchaguzi pia imekaribia, wakati ya siasa pia imeanza, hapa Nyanza itakuwa ngome ya broad based government. Hatuwezi ruhusu sasa vyama vya ukabila ndogo ndogo kama sijui inaitwa nini ile ya Rigathi na hii ya Eugene Wamalwa, vyama vya vijiji sasa zitakwisha hapa Nyanza. Sasa nimedeclare ya kwamba sitaki kuona vyama ndogo ndogo hapa. Chama itaonekana hapa ni chama ya ODM na UDA peke yake. Sitaki kuona chama kingine hapa Nyanza. Wangapi wanaungana na mimi nikuona hapa? Nione kwa mkono. Sana sana chama kubwa ni ODM ikifuatwa na UDA hapa nyuma. Asanteni sana. Mungu awabariki, Mungu awajalishe.
Hata mnajua chama kubwa ni nani? Ati chama kubwa ni gani? Si ndio?
Lakini tutakuwa pamoja, si namna hiyo? Tutatembea pamoja. Niko hapa na ndugu yangu, niko hapa na viongozi wengine, niko na Mama Full Network jameni, Fatuma ambaye ni mama wetu wa hapa.
Anabakuria oye! Mtukufu Rais, mimi sitasema mengi. Wakati tulikuwa hapa nikakuomba kwa hospitali utuwekee maternity ili nifanye hivi na Mkuria mmoja. Umetengeneza hospitali, lakini kwa sababu siendi gym kama wewe, nimeamua mimi nitazaa kwa theater. Naomba hiyo hospitali iwe na theater. Siku yangu ikifika nakatwa hivi, anatolewa mmoja ataitwa Raila, mmoja ataitwa Ruto, alafu baadaye nitazaa Boke. Ya mwisho, rais wetu, hapa mpaka yetu ya Wanakuria na Wamasai tuko na shida kidogo, na wewe ndiye amiri jeshi mkuu. Naomba utoe kidole tu na amani ipatikane hapa kwa mpaka, ili tusiendelee kupata wajane. Ya mwisho, mtukufu rais kabisa, nimeona wanaokutusi ni wanaume wamevaa suruali kama wewe. Wacha nikwambie, sisi ndio tulikuzaa wamama, sisi ndio tumekunyonyesha, na sisi ndio tuko wengi. Wamama wote tutasimama na wewe na utashinda kura asubuhi na mapema, na tunakuombea. Hiyo gym unaenda, endelea kwenda gym, kwa sababu mtukufu rais, mwanaume mwizi unamjua na shingo kubwa na tumbo kubwa. Tumeona wewe ni kakonde, wewe ni mwanaume kamili asiyependa ufisadi, asiyependa uwizi, na tunakupenda sana. Karibu Migori County.
Haya, niko na deputy governor wetu hapa. Deputy governor, simama hapo.
Abakuria mbuya muhoyere bantu baitu, mbuya muhoyere. Tigama hichi salamu cha rais wetu Dr. William Samoei Ruto. Wapi salamu za mheshimiwa our president? Mimi nataka kuchukua hii nafasi ni kushukuru sana kwa sababu ya maendeleo ambayo unaleta katika hii sehemu ya Kuria. Hiyo wakati mwingine, Your Excellency, tumekuwa tukikupigia kura, lakini saa hizi tuko na sababu kubwa sana ya kusema lazima tusimame na wewe 2027 na umalize term yako. Hiyo ndio nataka kushukuru our president. Kitu ya mwisho nataka kuomba rais, maendeleo unatuletea katika hii sehemu. Najua uko na mpango ya hawa Wakuria ambao wanakaa huko juu Gwitembe. Najua uko na hiyo mpango. Tunakuomba tukue na amani katika hiyo sehemu, ndio Wakuria wafurahie maendeleo. Ni nani wanasema rais, tunataka amani hapa kwetu? Hapa Migori, rais, ni two terms. Wapi wanasema two terms za president wetu Samoei Ruto? Na wapi two terms za gavana wetu Dr. Ochilo Ayacko? Tuone salamu zake. Asante sana, Mungu wetu aweze kubariki.
Haya, niko na Eddy Oketch, seneta wetu wa Migori. Eddy Oketch aseme jambo.
Vijana oye! Vijana power! Vijana team! Anyi mko sawa. Bwana Rais, nataka kukushukuru kwa sababu ya kukuja hapa. Hii project umeleta hapa yote, hiyo hospitali ikitengenezwa, nimeenda pale, vijana ndio wanatengeneza. Barabara ambao ziko hapa, vijana ndio wanatengeneza. Na sisi tunasema kwamba hiyo project yote inaleta kazi hapa kwa vijana. Tukasema kwamba Migori hautaki vijana warudi kwa barabara tena, ama namna gani? Lakini Bwana Rais, niko na maombi mbili peke yake. Hawa vijana wetu hapa, wengi wao nimekaa nao kwa bodaboda sana. Watu wa bodaboda wako hapa sawa kabisa. Nataka kuomba Bwana Rais kwamba vile ulinisaidia siku ile nikaenda kule Awendo, nikafanyia wale watu huko bodaboda wakapata karibu milioni 11 ambao ulinisaidia naye. Naomba kwamba hapa Kuria pia ni organize vijana wetu wa bodaboda hapa, niwapigie harambee, waweke kwa sako yao, waendelee nao vizuri. Ya mwisho Bwana Rais, hawa vijana wa Kuria wanafanya kazi kwa hadi na uvumba, lakini hii shida tuko nayo hapa Gwitembe imefanya saa zingine hata waendi mashamba, mama yetu hata waendi mashamba. Naomba tu Bwana Rais kwamba hii shida ya Gwitembe ukitatua tutakuwa sawa hapa Kuria. Alafu huko mbele Bwana Rais, najua NADCO report ilikuja pale
Na ile NADCO report tulituma request nyingine kidogo kwamba iwapo itakuwa na nafasi kidogo ili Wakuria wapate county, iwapo itakuwa tu, iwapo itakuwa tu, iwapo itakuwa tu, Bwana Rais, utukumbuke hapo, tupange tukienda mbele, kwa tukienda. Asanteni sana na wapenda sana Wakuria. Na rais ni ngapi? Rais ni ngapi? Rais ni ngapi? Pamoja sana. Asante sana Bwana Rais.
Niko na Mark Nyamita, mbunge wa Uriri, atusalimie 1 minute.
Asante sana watu wa Kegonga, mjambo. Hebu nisalamie namna hii kwa hewa. Nashukuru sana Your Excellency kwa hii safari yako ya kuunganisha Wakenya. Wale ambao wamepata faida zaidi ni sisi watu wa Migori. Kwa miaka mingi sana watu wa Wajaluo ile pande nyingine na Wakuria pande hii hawajawahi kutembea safari moja kisiasa. Ukweli ama uongo? Lakini raundi hii kwa vile umeunganisha Kenya hapa Migori, kwa mara ya kwanza watu wa Kuria na Wajaluo kutoka ile pande nyingine tutatembea kwa kisiasa tukisupport wewe kuenda muhula yako ya pili. Wangapi watatembea na rais hiyo safari? Vile umeleta amani rais, na wewe viongozi wengine pia wameshasema hiyo mambo ya boda, mimi najua wewe utatatua. Na sisi watu wote wa Migori, wale vijana ambao hawajachukua kura, tafadhali tujitokeze tuchukue kura, hata sisi tukue kadi. Tukingoja rais ikifika wakati yake tumpigie kura. Si namna hiyo?
Asante.
Asante sana.
Niko na Masara. Masara, 1 minute. Sema jambo.
Watu wa Kegonga mupo? Mheshimiwa Rais, nataka kukuhakikishia kwamba Wakuria watakupigia kura, hata wale wamekufa watafufuka wakupigie kura ili upate second term. Nimesema ama sijasema? Ni kwa sababu nawapenda na mimi pia nawapenda. Tunataka tuseme hivi, Mheshimiwa Rais, au vijana wa Kuria, next recruitment ya police, leta lori chukue ya prison tuajiriwe, vijana wapate kazi. Tunataka vijana kwa jeshi, tunataka maendeleo iende hapa Kuria ili Kenya ikue moja. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Niko na waziri wangu Opiyo Wandayi, waziri wa mambo ya stima.
Mheshimiwa Rais, mimi sina maneno mengi, au wangwana wa Kuria mjambo. Mimi nitaendelea kufanya kazi pamoja na nyinyi na viongozi wenu kuhakikisha ya kwamba ahadi ya Mheshimiwa Rais ya stima imetimizwa. Juzi nilikuwa hapa Gekoharanga nikaongea na wazee na vijana, tukachanga pesa kwa watu wa mama mboga. Ya muhimu kabisa ni kwamba sisi kama jamii ya eneo hili la Nyanza tuendelee kufanya kazi pamoja, tumuunge mkono Mheshimiwa Rais ili aendelee na kazi yake mpaka dakika ya mwisho. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu azidi kubariki.
Niko na Makari, PS wangu wa mambo.
Haya, haya. Salamu ya rais. Haya, asanteni sana. Okay. Okay, tutulie. Your Excellency, Your Excellency our President. Yangu tutulie. Yangu ni kukushukuru sana kufika hapa Kuria. Your Excellency, mimi nitaendelea kukushukuru kwa ile kazi ambayo ulinipatia na mimi naifanya kwa bidii sana, Your Excellency. Kwa hivyo hapa Kuria, Your Excellency, as you see it, hapa Your Excellency tuta deliver 100%. Hebu nione kwamba tuta deliver wale huko tutam. Asante sana Your Excellency, karibuni sana.
Haya, niko hapa na Paul Abuor, mbunge wetu wa Rongo, mpigeni makofi. Niko pia na Mama Monica hapo, mpigeni makofi. Niko pia na Mama Boko, mpigeni makofi.
Viongozi wengine wote, niko na huyo mama mwingine, mpigeni makofi. Kwa hivyo ndugu zangu watu wa Kuria, Kegonga, mimi nawauliza Kegonga, mnasema tuendelee na maendeleo, tuendelee na maendeleo, na nyinyi mnaniambiaje? Ati Kuria mnasemaje?
Ati Kegonga mnasemaje? Ati Kegonga mnasemaje? Hebu nione tutam, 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 tutam ya Kegonga. Asanteni sana, mimi ninawapenda sana. Mungu awabariki. Thank you very much and God bless you.